Michezo hii tulipoanza, tulianza Kibaha, tulicheza kwa miaka miwili. Tukaenda kucheza Mwanza, tukacheza miaka miwili. Tumeenda Mtwara nako. Leo tuko Tabora. Tuna sababu ya kucheza mwaka mmoja tu, na mwakani 2023 tutarudi tena Tabora. Kwanza ni mkoa ulioko eneo la katikati, lakini usafiri ni rahisi. Watu kutoka mashariki watapanda treni tu moja kwa moja shuka Tabora. Wanaotoka Mwanza moja kwa moja watashuka Tabora. Wanaotoka Kigoma watakuja kwa treni Tabora. Wanaotoka Tanga watapanda treni nayo inakuja mpaka Tabora. Tanzania oye!
Naye naibu waziri ofisi ya Rais TAMISEMI anayeshughulikia masuala ya elimu David Silinde alipata wasaa wa kuwasilisha masuala kadhaa mbele ya umma akiwemo waziri mkuu pamoja na takwimu mbalimbali wanazoendelea kuzifanyia kazi katika kuboresha mitaala ya elimu ambayo hivi sasa imekuwa ni kipaumbele kupitia wizara hiyo.
Kwa upande wa michezo, serikali ya awamu ya sita imefanya jitihada kubwa sana katika kuimarisha na kuboresha michezo ya shule za msingi, sekondari na vyuo vya ualimu nchini, ikiwa ni pamoja na moja, kuhakikisha fedha kwa ajili ya kuendesha michezo ya UMITASHUNTA, UMISETA na UMISAVUTA zinatolewa kila mwaka. Tatu, kuboresha miundombinu ya viwanja vya michezo katika shule za msingi na sekondari, ambapo serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kupitia Ofisi ya Rais TAMISEMI, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia pamoja na Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo imebainisha shule 56 ambazo zitakuwa vituo vya michezo katika mikoa. Shule hizo zitaboreshewa miundombinu ya michezo na taaluma ili zitumike kuendeleza wanamichezo mahiri watakaotambuliwa katika mikoa husika.
Wakati huo huo pia Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo walipewa kipaumbele ya kueleza mikakati thabiti waliokuwa nayo katika kuhakikisha kwamba wizara yao inajikita kuendeleza vipaji hivi ambavyo leo tunavishuhudia hapa. Pauline Gekul ni naibu waziri wa wizara hiyo, hapa akizungumza mbele ya hadhara.
Katika bajeti yetu hii ambayo tumepitisha, Mheshimiwa Waziri Mkuu, zaidi ya bilioni 2 tumetenga kwa kuanzia mikoa kadhaa ili miundombinu iboreshwe, watoto wetu waweze kucheza vizuri katika shule zao. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sio hilo tu, wewe mwenyewe umekuwa ukituagiza kuhakikisha kwamba makocha wanapatikana, marefari wanapatikana kwa kuboresha michezo.